Ni stima.
Namuogopa. Namuogopa baya.
Yeah? Moto.
Ule ni moto.
Ule ni moto bana.
Ah, moto ya kuotea mbali.
Na hii place inakaa fiti eh?
Eh, iko fiti mazee.
Lakini sasa tojibaba.
Mama pale ako na kanini bana.
Aya, basi ako na ball lakini mazee.
Eh. Ah, tutajua tumetafanya, atajipanga.
Lazima tuipige lakini wewe hauna ball. Sasa lazima usijitoe kwa ngori.
Hii haikai kama nini.
Ah, uko sawa. So wao watafanya vitu zao lakini juu hajafika tuone vile tutafanya. But anyway guys, lazima show iendelee. So this is your boy Djmo Top at the Top, and of course this is the Love in the Wild that happens that comes to you every Sunday 8 p.m. only on TV47. Show lazima ihappen leo. Na leo tuko na the big boy mwenyewe Mr. MC Price.
Yes.
Au sio?
My name is Price. Hiyo ni jina ya kutafuta unga Nairobi, but my real name is Patrice. I'm in media and entertainment as an event host, MC, as well as been on TV and radio. Yes, my other life, I am an aeronautical engineer.
So we are ready to take these guys on 45 journey, au sio?
Kabisa, hata kuna story nilikuwa nataka tupige kidogo. Ni vizuri tumekaa place kaa hii.
Lakini I hope si story ya kujiepusha kwa games.
Ah, sio hiyo.
Oh, okay.
Ile takaa tu chini kama boys juu ma 1 2 ma 1 2 kidogo kidogo.
Yes. Tubonge vitu mbili tatu. Ah, sawa, lazima tu learn from each other, au sio? So keep it tuned, tukingojea bibi wafike, alafu tuko tumejibamba, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Na watu wamekaa by the way, lakini unajua mama hizi kimbizwa kwa hizo mashimo za kuja huku. Endesha pole pole.
Sasa kwanza najua amecomplain pale. Amecomplain hapo watu watashukishwa.
Wacha tuwangoje. Tuchezange ziplining hapa before nini? Tuko wapi?
Hapa inaitwa The Last Village.
The Last Village. Hii place ni noma sana by the way.
Yes. Ni fiti sana bana. Iko
Tulishafanyia show ingine hapa by the way last time. Na ilikuwa noma sana. Kuna ziplining, kuna quad bikes, kuna this place is place to be bro.
Kwanza hizi ziplining ndio mimi nataka. Umesema quad bikes ndio?
Una Ziko mbaya sana.
Quad bikes pia ziko? Sawa.
Unanikumbuka?
Kabisa kabisa kabisa.
Unaona vile tulifanya mambo.
Kabisa.
Sasa leo ni siku ingine sasa.
Yeah,
Tumesema turudi kwa sababu kuna zenye hatukucheza kama hizi ziplining hatukufanya last time. So tukasema at least tukuje tuwakilishe.
Oh.
Haya.
Mzee wa 47 hawezi ingia hapa.
47.
Yeah. Ule sijui tutakutafutia. Uko na size nini? 66.
Mzaji muongeza. Tuko sawa.
Yeah.
Kabisa kabisa.
So ya kwanza inaitwa nini hiyo ya kwanza hiyo?
Hiyo ni harness.
Harness.
Harness ni kama ya farasi.
Sijui inaitwa ngaje.
Ile mwenye anakimbiza farasi anashikanga. Ama yenye anafungwa nayo.
I think there's a name. There's a name nimesahau.
Ama kuna jina. Okay. By the way, mama ako how old now?
The pregnancy. Tuko trimester, the last trimester.
Niliona juzi mlituwekea sasa pale.
Si ndio umejua huwezi announce mapema pia.
Nice. Unajua
Funny thing na feel hii tumeenda mbio than the first one.
Ni juu boy, sasa unajua you're not a new dad bro.
Yeah,
Hata mtu akizaliwa uta realize una vitu zina flow tu, ushajua hata hiyo kuamka usiku ushazoea.
Amshi mtu.
Sasa hata huyu mwingine akikuja sikia tu kicheko. Yaani hey, ndio hawa.
Nakaa ndo mama hapa.
Wewe ndio uko na nani mama? Wangu hakuna evidence.
Yaani hata mnatuweka hivyo vitu na mna afford kucheka.
Ni kwa sababu si we had to take Chacha to go shop for the baby. The baby coming.
Si wa kushoot show.
He, leo bwanangu najua ameintroduce show peke yake and I don't know kama ameintroduce vizuri. Wacha tu nikuwe backup. Ladies and gentlemen, this is Size 8 Reborn, and together with Djmo, tunawaletea Love in the Wild only on TV47, and this is a show that you will really enjoy. Tuko na Diana na MC Price in the building. Babe, unajua we must make hay while the sun shines.
Yeah. Alikuwa anani plug.
We.
Kwa nini? Na venye kanakaa vizuri yaki.
Sasa mtoto Na mnakaa poa guys.
Chacha kanakaa
Ati mtoto ametaka ameshop
Chacha
vizuri.
leo.
karibu sana.
Chacha kanakaa
Asante.
Mambo.
vizuri na hii mimba.
Hata tuko tumesema tuwasalimii lakini
Hi, my name is Diana Chacha. I am a content creator, a brand influencer. I am a wife and a mother of soon to be two. Sai bado niko na kamoja.
I have been in marriage with MC Price for the past 3 years. Been in a relationship for 6 years, but aka officiate 3 years ago. So it's 3 years in marriage.
Kwaje Price?
Maze.
Poa sana.
Sasa si hatuwezi fanya hii zipline. Leo manze nime have my way. Diana has become my rescuer. Hamtani force kufanya my events. Na babysit Diana.
Mtoto wa Moloya.
Aki, but natamani kuifanya.
Wacha tunaweza funganisha wheelbarrow kuweka juu.
Marriage, I'd describe it as bittersweet. It has good moments, it has low moments, but every stage has its capacity.
Hebu muulize.
Hii weight yake inakubalika.
Oh, maze mtu hata salimiani. Au nini, the first thing anaangalia tu ni mabanta, but of course that's the beauty of marriage. But pale banta moja analigawa banta ni sawa tu. Pia mimi nitamuwahi, nitamget.
Anasemanga ngapi for awesomeness?
Ati 75.
75 kgs of awesome.
Ui, nikiwaambia sahi. Well, I'm not complaining. I feed him well. But hizi ziplining niko na wasiwasi. Anaweza ng'oa ile kamba.
You guys do the zip lining?
So guys, nyinyi mtafanya nini sasa kama mfanyi ziplining? Like, hii lazima tufanye na wewe.
No, what? Let's just take tea. You guys zip line and then tunaweza cheza many games, we'll think. Si ndio?
Wewe kwanza babe nakuangalia sana. Sasa hivi unafurahia sana venye Diana ako hapa na ako na ball. Kwa nini wewe uko nayo? Kwa sababu nakujuanga hata lazima unajua kupita hata ile ka step 1. Sasa unataka kujifanya unataka kufanya games cause Diana ako hapa, si ndio?
See you.
Bye.
Na si mnakaa vizuri.
Sianguke.
Nakaa vizuri. Oh, nisianguke na umetoka kuongea hapa juu ya weight, si ndio?
We ni sisi tuko. Hebu ambia ni sisi tuko.
Hey.
Hawa mama wa siku hizi.
Hebu ona tunakaa tu Gen Z.
We are sorry.
Real Housewives of Kisumu.
Yeah, you got it right.
You got it right. Mtatuwekea chai though.
Yeah, mnataka chai na nini?
Chai na nyinyi.
Ameileta, anazitumia.
Do you want us served on a silver platter or a gold one?
Anazitumia.
Na tunakuja.
Aya.
Lakini mnaweza kaa hapo mtu hatimaye tukishuka kwa hiyo line.
Ah, babe, wacha tukunywe chai, babe.
Why I'm supporting your husbands?
Love you.
All right.
Kuna sasa hii kitu mtu akiingia, unajua mimi nishafanya fanya. Mshiko na msee akifika pale katikati ana change mind na inashuka.
Anakuwa
Exactly.
Ana change mind akiwa katikati.
Lakini convincing power hawezi shuka.
Na ina breaks. Nice.
Oh, sasa hapa lazima technician akuwe na mdomo tamu.
Hii ndio inaitangwa floating staircase.
Kama uko na business idea.
This is beautiful. Kenya is beautiful. Kenya is beautiful.
Sasa hapa shida tu ni kama mtu hapendi stairs.
Wow. He, na tunapanda juu. Tuna mpaka huko.
This is how many feet above the ground? 10 feet.
My goodness.
Hey. Ziplining was fun. I've done it before, but every time it feels like it's a new experience, especially this one. It was a bit different because for the first time nimeachilia, the other places nilikuwa naenda nilikuwa najishikilia hapa. Hii nimeachilia mkono free, you feel. I think that's how birds feel when they're in the air.
Manzilo nimejibamba sana. Imagine ziplining, ma quad bikes, nini na nini na nini, lakini kuna kitu hapa naona inaenda wrong. Ama inaweza enda wrong. Trust you me, let's wait and see. Mtu ako na mimba, mood swing lazima italand. Hey. Hey, hiyo kitu ni fit, lakini unakanyaga bana.
Ai, hii kitu si nilikwambia.
Jeez.
Hii nilikuwa nimeiota kwenye dream.
Hey. Lakini nakwambia nilikuwa nakufuata hivi but karibu nikulime nyuma pale hivyo. Mkoaje lakini?
Niko salama sana.
Boli inawapelekaje? Sasa ya kwanza na ya pili umenotice difference?
Kuna kitu yenyewe, kuna vitu sehemu kama kudanganyishia mtoi vitu, mtoi anadai, mtoi anadai, mtoi anadai.
Mama anataka fishi lakini sasa mtoto ndiye anataka.
Hey.
Aka kitu.
Mimi nashangaa mbona mtoi wangu adai zile vitu strange strange. Unasikia sasa sema ati oh, nataka duster inanuka omena, sijui nini.
Na hajai kula mapema, hajai kula before.
Wangu anaitisha sijui machakula gani hizo.
Mtoto yana
Oh, nataka sijui Brazilian steak, sijui nini hizo.
uka usicheza na ball na mood swings
Hizo ziko. Everything anadai, anadu. Hata it's not hata for her. Anataka tu kukuona ukifeel ka kitu tu, hiyo ndio kitu anadai. Anadai atoe emotions zako, akufinye kwa kona pahali ubust. Yani ndio feel, huyu at least ana feel kama mimi sasa. Juu anaona ukitembea tembea hivi anaona ni kama hiki kisii kinafanya nini, kimeniharibia maisha. Sijui, I think to some extent hawa si feel tumewaharibia maisha.
ziko.
Haujafanya kitu.
Wangu.
Unajua asubuhi kwanza unaona ile msee anaamka ati usiku before bibi yake alale, anafanya hivi riswa riswa amke akiwa sawa. Juu asubuhi unaweza amka.
Wewe hujajionea. Mimi acha nikwambie, nilikuwa naingia na cologne. Unajua nilikuwa naingia kwangu kama mganga. Nilikuwa natolea nguo zote kwa gari. Price, wacha nikwambie ukweli. Unafikiri na joke, ni serious. Yaani nilikuwa na cologne. Na hiyo cologne anaipenda, lakini siku ile alikuwa na ball. Nikaanza kunuka omena all of a sudden, natoa nguo zote kwa parking, nikiingia kwa nyumba bado nanuka, nashindwa. Kwani nanuka ngozi. Before tukute tukiongea hizi story, hebu tuende tukawatafute. Nilikuwa naingia kwangu kama mganga. Unaingia huna nguo. Alafu unaingia unanuka kitunguu.
Jina nuka.
Na sio cologne nimepea ni ile yenyewe. Mtu katafuta before tu
Ati cologne expensive umejidai nayo huku nje kwa nyumba ikubaliki.
inanuka ati omena.
He, unajua ni mara ya ngapi nimeenda loo?
Nakuelewa. Unajua mimba ikwangi hivyo easy.
Lakini nimechoka. Aki si umemaliza chipo.
Sijamaliza. Gai Chacha, ni wewe unaongea vibaya hivyo. Wacha nitoe hapa ndio usiiname.
Hebu nichunge vile mi nilikuchunga ukiwa na mimba ya Junior.
Chacha.
Nilisimama na wewe sana sana sana. It's time for you to give back. Reciprocate, rudisha mkono.
But ulinichunga, si uongo. Walikuwa na take care of Wambo nikiwa hospitali. Walikuwa wakosi kukam kunivisit na kuni encourage, so I have to stand there for her. Mimba iko aje by the way?
Napambana, niko karibu.
Miezi ngapi?
8.
Hiyo journey imekuwaje?
Na feel nika imekuwa a bit tough.
Kwa nini mam?
The pain
Oh, huku chini.
huku chini inaitwanga pelvic pain.
Pelvic bone, yeah, pelvic pain. Pelvic bone pain.
So niliulizanga doc akasema nimefuatanisha haraka.
Kwani ulifuata njia haraka aje?
So I was pregnant with my first baby and the ending of 2021 till the beginning of 2022 ndo nilizaa. Nikachukua break ya 1 year. Then 2023 May I was pregnant again, lost the baby in August, and in October tena nikapata ball. Hii ni ya tatu.
Boli ya tatu. What happened boli ya tatu? Kwani uli miscarriage katikati?
Last year 2023 tena nilikuwa na ball.
Wait. After uzae Jasiri,
2022 nikapumzika. Nikapumzika between June 2022 until August 2023. No, not August, May.
So May.
Yes.
So ulipata hii boli ingine Jasiri akikuwa ya pili, Jasiri akiwa so ulisikiaje?
Hajafika hata 1 year. Nilikuwa nimekataa hiyo ball kabisa.
Are you serious?
Yeah, because I had the symptoms, but I didn't even want to test. You are new to this space. You don't know. Every day inakuja tu na changes. Your body is changing every single day. You are crying. You are growing big. Everything around you is changing. Alafu ukishazaa tena, you don't know what to do with this baby. Your life stops, literally stops, because this was unplanned.
Naambia Price, "Ay, babe, mimi I'm not okay, I'm not okay." Price is like, "Hey, hiyo ni mimba, hiyo ni mimba." Unajua yeye anakuanga
Free spirit.
Free spirit, whatever comes, Wacha ikuje.
Wacha ikuje.
Mimi nilikuwa in denial kabisa.
Are you serious?
The first pregnancy, as much as it was unplanned, ilituleta pamoja sana. My husband alinipenda sana because unajua pia yeye ako na excitement ya, "Hey, this is my first baby," anataka kumake sure niko sawa, nini nini. But hii hapa, hii nafeel ni kaa tuko hivi juu yeye ako na pressure ya wa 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 wa, familia inakuwa kubwa, wa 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 wa, I need to get another source of income, I need to do ABCD. So yeye direction yake na vision iko huku, mimi sasa niko, he, watoto wawili. July ndio nikatest, ikakuja positive, nikaenda ushago kwa madhe. Sasa I wanted at least nimwambie and all those things. Now that is August, August the first week. Siku hata nameza dawa, sikuwa nafanya anything. Mi nilikuwa tu, one day I just woke up, kuamka hivi kuwasha light, naona damu imejaa kwa kitanda.
Allah.
Nimekaa leo, so na I think kulikuwa na sherehe ya mzae, so nilikuwa nataka hizo masherehe tumalizane nayo, then now I can sit them down and tell them, by the ni hivi na hivi, because hata mimi na Price we were planning to do a wedding that same same August. So I had to tell my dad because mamangu anakuanga moyo ndogo huyo tunge
So, ni easily apate panic attacks.
So vitu kama hizo, and then she's been through miscarriage before. The miscarriage, I wouldn't wish that even on my worst enemy. No woman should experience such a loss. It is painful, it is heartbreaking, emotionally, mentally, physically. It's not a good place to be. Una feel like you've lost part of you.
This is an unexpected pregnancy. Umejipata nayo, mtoi ni mdogo. When you're just now coping with what you have, mtoi anatoka. Ulisikia aje?
Nilisikia vibaya sana because ndio hata narudi job, ndio at least nimeanza kuadjust this motherhood, because pia Jasiri ni first child. Sijui a lot.
So it was heavy on you.
So it was heavy on me.
So how are you feeling in the heart?
My heart was broken. My heart was broken. I called Price. Price alikuwa pia yeye alikuwa a bit traumatized. Pia yeye, he called his parents. It was tough. I had to travel back to Nairobi almost immediately. I didn't tell my mother.
And does she know now?
She'll probably watch this on TV.
You couldn't get the courage to tell her?
I just told her, "Mami, nimepata shida kama yako," because my mom also alisuffer fibroids.
Fibroids.
Na ilifika point it was so bad, akabidi amefanyiwa surgery akatolewa womb.
You didn't want to take her back to that trauma.
Yes. So I just told her, "Mami, niko na shida kama yako, but si haijakuwa serious, but I'm on medication." Because mimi alimiscarry a child before me.
Oh, before you.
Yes. So I've never told her. I only shared with my dad and my sister. My mother-in-law, she was so broken. I don't know her story. I don't know if she's been through it. She was so emotional.
Are you serious?
It affected our marriage.
How?
Unajua hiyo time sasa ndo nilikuwa na feel Price hayuko affected. Unajua yako tu sawa. Yako tu, life yake tu inaendelea tu as usual. But mimi ndo nalia kila siku. I'm being trolled online.
Oh, so you were going through online trolling?
So people are comparing us, so and so mulizaa same time na amerudi body goals.
Online people are trolling you because tummy haijakuwa flat na haiwezi kuwa flat when because you had another pregnancy.
I had another pregnancy. I lost jobs.
Oi.
Kai, kai, kai. Fanya hivi.
Wacha nikwambie.
Before tuwa meet kwanza tuende na kunywa chai.
Ha?
Tucheze game moja mbili tatu.
Acha nikutandike hapa bana.
Lakini wakikupigia simu waambie bado tunafanya nini ziplining.
Sawa. Hey bro, acha nikwambie. Mimi kama kuna kitu huwa inanishangaza sana. Ni ile time nikitoka kwa nyumba kwenda works, ni kama nadhani kuna wasichana wananingoja hapo nje na manini na maleso na mashuka hapo hivyo wakitaka kunichukua. Saa zingine ni kama wana exaggerating hii story ya huyu mtoi. Mtoi kuna vitu anaitisha mpaka unashangaa. Ai. Hata na this one. Ya kwanza kwanza ilikuwanga mahindi choma yenye iko na achari. It doesn't matter what time it is. Uzuri tu kuna tu mse fulani ni kama alikuwa amewekwa hapo na Mungu. Alikuwa anakaa late night. Yaani bahati tu nzuri, hizo cravings zilikuwa zinagongana kama uko karibu kufunga. I don't know how. Hiyo time tu ndo nasikia mtu amejam. Ni nini? Ah, you don't care. What do you mean I don't care? Ah, nataka mahindi. Hii ni gani hii?
Alafu acha nikwambie, aliona mtoto siku moja I think watatuambia mtoto ataka kwenda Dubai. Mtoto ataka kubreathe Dubai.
Anataka ile inaitwaje? Bali ama Indonesia.
I was a fashion model.
Oh, so you are a fashion model.
So unapata client ameacha tu kukucall. Unaona tu anatumia, amechange faces kwa page, there are new faces, nashindwa ai.
Kwa page.
Then one day one of my colleagues akaniambia, "Hey, by the way, so and so alikuwa anasema hakuiti shoot juu umenona."
Oh my God. So it was a tough season.
It was a tough season. Anasema nguo anauza ni nguo za madem, but ukivaa itaka umama.
Chacha is not the only woman who has gone through this or is going through this. Wanawake wengi life zao stop wakiwa na ball.
Mimi nashangaa kwa ni wao wanataka hizi vitu ama ni mtoto?
Yeah, umejua I think to some extent mimi na feel wanataka tu to pay the price. Kusema kweli mimi naona sometimes si hujifanya just so that they can put you on the ropes. They feel like they are on the ropes and you're not feeling it. Mi huona hii ball saa zingine wanaidanganyishia. Shit.
Ati mtoto anataka. Niko na best.
Anataka sijui duster inanuka omena.
Unajua hiyo story mnafikiria na joke, hiyo story nafikiria joke. Imagine kwa nakuja naingia kwangu kama mganga. Ni sawa kweli na understand hiyo mood swing na hiyo ball, lakini ai, mimi naona nikawa na take advantage ya hii story bana. Hii story ya ball wana exaggerate kila kitu bana. Kuna boy wangu alikuwa anachelewesha town every day. Nashinda kwa ni nini? Akaniambia bro, nikiingia tu kwa hiyo nyumba. Nikiingia kwa hiyo nyumba bibi yangu ako na ball.
Handphone yako.
Hiyo. Babe.
Alo,
Yes? Tuko hapa ziplining.
Ziplining usiku.
Sisikie, si mwambie tuko. Tuko hapa bado tunacheza ziplining.
Tuko tu hapa nini? Uja nini under the stars nini nini?
Yeah?
Wacheni uone.
Tuko ziplining.
Anyway, sawa basi, tuko hapa tunakunywa chai.
Mjamaliza kunywa chai?
Na tunaongojea.
Ah, tunakuja, tuko hapa ziplining hata ndio tunamalizia. Tunaenda round nyingine moja. Tumalize game moja lazima.
August was a very I stopped going to church.
'Cause ulikuwa ume give up in many things.
Nilikuwa nimesema juu unaimagine hiyo mwaka vile nilikuwa nimejidedicate, hata wewe unajua nilikuwa nimejidedicate kwa kanisa kabisa, which was so unlike me.
Ni ukweli.
Alafu last minute na feel ni kama imenitoka.
Wow, Chacha, that was hard for you. Why? But now you don't have people to even really open up to.
When I started rebuilding my relationship with God, it's like God dropped almost
That relationship, of course, when you get born again and you're serious with God, a lot of friendships zenye haziko so grounded na vitu za Mungu zoisha.
ziwisha. Kwa hiyo rende ya mabeste wangu hiyo time, mimi ndo nimekuwa mama. So we are not even okay, I'm not saying ati watu hawana watoi wani.
Oh, but there was a distance. Wewe ni mama,
Yeah. Nikiambia mtu siwezi enda out.
siwezi enda out, niko home.
Kuna wenye walikuwa washaanza kusema, "Ai, Chacha amekuwa mtiaji."
And what happened? You ended up with the third pregnancy.
I wanted it like niliuliza daktari, "Can I indulge like immediately?"
Are you serious? Why did you want a baby immediately?
Not a replacement, but I wanted comfort and nilijua I am now ready for another baby.
Job sasa uliacha modeling kabisa.
Imagine niliacha.
Don't worry, Chacha. And first of all, I'm very sorry of what you're going through. Na mi niko ready tutembee hii journey mpaka mwisho.
Yeah.
Guy. Kwani
Karibuni.
Na mnafinya.
kufika mmebakisha chips 1 2 3 4 5.
Hey! Ninyi mlikuwa mnacheza jua hapa ama? Nyinyi mlikuwa mnacheza jua. Inaitwa jua.
Imekuwa hapo unaweza cheza.
Nani ameshindwa hizi zote hivyo?
Hatujacheza game yoyote, babe.
Oh. Inakaa hapa kama mtu alikuwa anakula mtu. Si nimekaa hapa kujibamba. Tumetoka pale ma PS nimewekelea msee mabao. Then naingia hivi, nipata ka mood fulani hata wasema wameacha kuongea. I'm like, sisi tulikuwa tunajibamba, tulikuwa tu sawa.
Nini mnakaa kama mmetoka kunini? Sasa tumeambia mmekula sana mna jam. But babe, honestly mimi sina ubaya. Mimi nilikuwa najua tunakuja kucheza games venye tuko tumeagree na vile tumezoea kufanya. But hii macho unanirusha mimi sijui nimefanya makosa gani.
Chacha alikuwa ananiambia her experience. She has not been in an easy season for a long time. And have you ever expressed this to Price?
Anytime I start, it won't end well.
What happens?
Na feeling hani understand. Life yake has always ime go on as usual. Unaona, kama ni gigs kwanza hata ndo zimeongezeka. Nikilia unaniuliza, so unalia. Una get? Si ile yenye atataka kujua where I'm coming from. So saa zingine najinyamazia tu, nalia tu. Sasa hata saa zingine it's worse, anaweza sikia nalia na yeye ataendelea tu kung'orota kando yangu. Na yeye niko sure amesikia, ni juu anajua akiniuliza ita end up kwa argument.
So anaogopa hiyo conversation.
So yeye anafeel kwani we ni imperfect, ndo kila saa ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. That's why I told you hiyo miscarriage ili affect marriage, communication. Tunaweza kaa hata kwa nyumba tuongeleshani, mtoi ndo atafanya tuongee.
Hata si kunywa chai kidogo because sasa
Leta chai.
Babe, tunaweza kunywa chai tu.
honestly sasa
Nisaidie tu niki
juu sasa hata hivyo hata mnakaribisha wageni hivyo sasa.
Ai babe, really?
Unajua mku tu brief.
We did not plan to have this conversation. We were just catching up. Na nikamuuliza tu uko aje, mimba iko aje. Usi assume haujakaribishwa.
So si tunini kidogo tukunywe kachai tukacha up kidogo alafu tuendelee.
Babe, we can't catch up and this baby is not.
Tucheze hata game moja. No,
Babe, how can we do that? We can't do that.
I'm with Diana.
We can't do, no.
I'm with Diana by the end.
But babe, we can't do that. Play a game and she's not okay. Mr. Muraya, sahi si time ya kuact venye una act sahi. Babe, I love you, but this is a time when you saw me signs, we'll do other things. Games tuko nazo mpaka kesho, but her heart is not okay. Chacha is saying she's had 3 pregnancies in a very short time. The first one, she was not prepared. Second, she wasn't.
Mtoi kama ni hii time kukuja, acha come.
Because before she revealed she's pregnant, people didn't know even the second pregnancy. One of her identity was her body, her career, her everything. Now she feels that haumwelewi. Then losing the baby also was hard on her.
Yeah, to some extent hata mimi nilikuwa low, so it was not an easy time for both of us, but I cannot sulk. Siwezi lala chini in front of her, especially because mi nime grow up nikijua that's being a man.
Did you know that?
Not really. Some of the things nilikuwa najua, but sometimes it's about how you take things, and most of the time we have a conversation, mi hujaribu kumwambia your perspective really matters.
Ananiambianga, just look at the positive, be positive. What is positive there? My finances ndo hizo, physically ndo hiyo. Yani literally all aspects of my life nilikuwa na feel ni kama iko zero. Zero.
In life kuna seasons, any season ya that ya kulea, and Mungu hawezi waacha hivyo. You know, she's not a single mother. God has blessed me with some work, nini nini we are doing hapa pale, streams of income kadhaa, and I am providing. I am providing kila kitu ako nayo anahitaji. So the only problem is her vitu zake, and of course the transitions are not easy.
Some of her friends she used to work with, they're not mothers, they will not understand her, so they fall off. Now she has to now start keeping a different group, a different crew of mothers.
My body was my office that time. And it was making money, good money. Nilikuwa naingia kwa fashion house moja, natengeneza pesa.
Good money.
These shops, they talk, the owners. So mtu akishakwambia, unatumia Chacha, na vile katumbo kametokea, hata niita, huyu tena si ataenda ambie tena mwingine, na hivyo na hivyo na hivyo. Nategemea influencing. Influencing yenyewe, I'm not posting, because sina lifestyle, na post nini?
And then you're also in depression.
Life ina move on. Your fellow influencers wako huko, new deal kila siku.
For lack of a better word, you feel like Price hakuelewi.
At the same time, I expect nikuwe a good wife and a good mother in the house.
Mbona uongee ni kama mi najua hizi vitu zote? And of course, at least kama as a couple we should have talked it sisi wenyewe kwanza. Hizi ni vitu ningekuwa najua.
Price, what do you say?
Like I said before, perspective. I learned, ama this is what I saw when I was growing up. My dad, whether he has money or not, you let see emotions.
Okay, Price, we are not talking about being strong in front of our children. It's your father was strong in front of you, the children. We are talking about listening to your wife's issue.
So when I don't show the emotions, like mimi akiniambia kuna shida, the first thing I think of is a solution. Maybe hiyo ye haelewi, me I want to skip to the solution, si hapa katikati. And the solution, mi naangalia, naona, yes, you're saying you don't have cash, you don't have jobs, nini nini, but are you lacking?
Like uko tu sawa, you've not been affected in any way, any way whatsoever. But wewe huoni the difference that is happening in my life, the changes that are happening in my life.
Na the fact that mimi, my things are going on, so that I can provide for my family, there's a way she feels that she feels helpless, wacha niseme hivyo. She wants to be involved.
You say when she talks, you want to skip to the solution, which is a good thing.
Yes.
But at that moment, she's not looking for a solution. She's looking for an ear.
I think then it's just nilikuwa nimeunderstand to just a quarter of it, of what she's going through.
I'm trying to not to make Price feel ni kama tunamwambia unajua ni kitu hajui. Unajua kila mtu anahitaji siku yake ya kwanza kuambiwa unahitaji hii hii, because kila mwanaume ajuangi kila kitu. If we really had a solution, tungekuwa tunawasaidia kubeba ball, but now because hatunanga solution, tunaenda kwa what God said, so tuna have kwa agree hivyo. We understand, and especially because she's a career woman, kama venye ni wewe watu kwa industry una post, uko na clients na hizo, na pia ni ku encourage au slay, kama ni slay queen ama ni wanitao models for example, mwenye ana feel unaona life in happen in happen happen. Sasa wewe sasa ile unaenda ushamaliza na usharudi normal, atarudi pia hapo atakuwa hivyo. So it's something I'm trying to encourage you, because ni njia kila mtu hupitia, unless mtu atalipa mtu abebe ball. So for MC Price niko nataka kusema hivi, mimi namuunderstand as a man, as you mna understanding what you go through mkiwa na ball, inakuja na emotions na hizo vitu zote. Also as sisi men tunapitianga vitu mingi sana, only that sometimes we don't have platforms to say and talk about. Sasa huyu ako na wife yake ako na ball, hiyo nyumba lazima ikuliwe, lazima ifanywe nini, lazima ifanywe nini. It is okay because now you see life has to move on. So I'm trying to encourage Price, na nimwambie ama nyinyi nimwambie pia, tunakuanga na hizo stress. Remember the things tulikuwa offline tukisema, unakuja unanitolesha nguo kwa parking, unasema hiyo koloni yako na ni koloni unapendanga, lakini all of a sudden inanuka vibaya. Hiyo ni emotions. So this man is carrying all these things and still has to take care of you, provide for you, be there for you, do all those things. So because pia sisi ni watu. Honestly, nataka uniambie hivi kitu by the way. Mimi niko na best yangu by the way. Wife yake akiwa na ball alikuwa ananiambia nataka kunusia caretaker. Yaani wewe ndio utafute caretaker akuje anusie.
I think that's not enough. Kuna siku zingine namwambia nataka kuuma kitanda. Unajua ile kitu ya kitanda, yani nataka kuuma hiyo part. What do you think my friend was going through?
What I'm getting from Chacha is she's in a transition. The transition of you guys to parenthood is unfortunately harder on a woman. Si ati namtetea, namuelewa. Like me, I'm in the limelight. Anytime niko na ball, career yangu takes a sort of a dive.
It's true.
And the emotion she's feeling is, my life stopped for the sake of the entire family. I'm the one who has taken the bullet.
So we call it by default.
Yeah. And so it's not your fault.
Because sisi sikutaka.
Like I'm telling Price, this is something that is not your fault.
It's not our fault, yes, we agree that.
I just want comfort, but you're not giving me that. Huu unaona tuko sawa, tunakula poa, tunaishi poa, but it's more than that.
I've gone through what she's going through. For me, I came home, my mom had died, sina hata bob. Then I come home, my baby is born premature. I come home, naambiwa huyu mtoto asikose kukaa kwa heater. The day I come home, stima inapotea. Mo is busy working for me. There's a show I used to do, so he's the one going to shoot.
So that means I was there for you.
You were there for me, but not there for me.
Okay, sasa you see, ladies, hapo ndio that's why ladies complicate things.
I don't know how to explain it. As in, at that, no, I'm saying
It's okay. Sawa, sijakata kabisa, sijakata, uko right. Mnapitia hizo vitu zote na nimekusikiza. Mbona mtaki kusikiza side yetu ya wanaume? Do you know what we go through hiyo situation? Nyinyi mkitutuma usiku na kutuambia cravings. Do you know what we go through as men? Why are you not listening to me? I want to understand as a man.
it's not to play it. No, nasema, it's not about, okay, I need to cool down.
And I want you also to understand as a man.
Babe, this is not about women attacking men or men looking bad or me attacking you, baby. This is about Diana Chacha. Put your male ego aside. Nikimaliza ndo utaelewa. It's not blaming. You understand? Mo was there working, representing me in work and doing a night, babe, and doing a babe, it's not, you didn't do anything wrong.
I'm still doing my job.
Skiza tu.
Unajua,
Skiza tu. You didn't, I'm just trying to tell you, babe, I need to understand, babe, I need kukuelewa the default.
you see, for men, you need also to understand for men.
You understand? So Mo is out there trying to do my work, doing a good job at it. But me, I'm at home alone. Not I'm blaming him, he's not there. Because even my own family had to go bury my mother. Is it their fault that their mother died? And I need them? You understand? It's not a blame game. It's just a place where naitanga compassion ama empathy. You wear somebody's shoe. It's not, it's not like she's blaming you, you are not there.
I keep on telling you that. But this jai ati namkamia from a point ya na kublame we ni mtu mbaya.
You might not believe this, but Chacha, I love you and I seriously understand you. There's a time I went through the same thing and I'm still going through the same thing. There are times where my husband has to go work and me, I have to stay home with my kids. His life goes on as if nothing changed. But me, if I need to plan one or two things, I need to consider my children first. Mi na Mo tuko na watoto sisi wote. I feel sometimes disadvantaged because if Mo has to go somewhere, he doesn't plan for the kids. But if I go somewhere, I have to plan for the kids. So at that point, Mo feel table si fair.
Understand kabisa. Tuko na nyinyi 140%. So, but as sisi kama wanaume, kama vile umesema nilishakufanyia show, nilikuwa nafanya show yangu, naenda nafanya, natafuta kama mwanaume mwingine. I do things that I feel as a man, I've done everything. Si ndio? So I want to understand as a man, ni wapi naenda wrong? What else should, ni nini nisifanye exactly?
God in heaven, to bring a child requires the body of a woman. And this body is going through so many things. And atusisahau pia, sometimes apati the correct, sometimes unapata, not all, but some house helps are not really nice. And what she's telling you, and I can tell all other men wanna watch, the woman, because men like protecting themselves and defending themselves. A man Mwanamke akianza kuongea hivi, the man immediately feels attacked. And that is not what, it's not an attack, it's a cry for help. You understand? So the only thing she's asking you, Price, is nielewe.
I'm really sorry. I didn't see the things as much as I always tell you perspective of every stuff. I think this was a point where mimi sasa ndio nilifaa ni put myself in your shoes, and I'm really sorry it was this way. I could not see all that. I understand. I understand you. Now, you know, what she really needed from me is not at all those things. I know they are necessary. It was important that ni empathize and I fit in her shoes, see what is going on.
I'm so glad we've had this conversation. And I feel like today imekuwa different because umerelax, umenisikiza, not to respond, but just to understand. And thank you so much, because that is what I have been longing for for so many months during this pregnancy. And I know I have spoken on behalf of so many ladies, especially first-time moms who emotions ziko all over the place, and maybe their partners are not understanding or getting it. I appreciate you being in my life. I appreciate you being present, because not all men will, first of all, accept a pregnancy. Many men, especially in this generation, don't want responsibilities, but you have taken up that role as a man.
So, babe, I'm sorry. I didn't understand. And promise now I'll see things the way you do.
But I understand, mkiongea inatufanya pia si tuna understand as men na tuna, because kama wife yangu, I can't, siwezi just kaa hapo ningoje tu unaendelea through all these things, unapitia hizo vitu zote. So when you talk, we get to understand. So I like when you talk, we get to understand as men.
And we'll walk this journey together. So, okay.
Yeah, that's a good one, babe. That's a good one.
I know, mi sikublame ati you're doing anything wrong. Ni ile tu, unajua I'm not lacking anything. Hatujaifungiwa nyumba, hatujailala njaa, hatujai kwa wagonjwa tukakosa kwenda hospitali, tapeleka mtu ko present kwa jasiri. But uangalie tu from my angle ya siko sawa. Nikikwambia siko sawa, unajua tu siko sawa.
Wa unapitia hiyo nao nimekubali, and I'm very sorry, and on behalf of all the men wenye wana show, I'm very very sorry on their behalf, because sometimes you don't understand what tunapitia unless you talk ndio tuna understand. But honestly, mnapitia.
Sikuwa envision life yangu kukua hivi, sikuwa dhani motherhood inaweza fanya mtu akuwe hivi. Nashindanga nakwambia na feel pain hapa chini, na feel pain hapa chini. Nika nakwambia ni juu niliambiwa hiyo ya story ya kufuatanisha mimba. I can't sleep at night. I have a toddler ananirukia rukia kwa nyumba, ananiumiza. Sitaki ati nikwe woye woye kwa nyumba. Pia mi sipendi hivyo. Sitaki huruma. But nataka tu ni feel umenishika mkono, unanielewa na tuta, like, we'll manage.
Yes, I'll be there. Okay, I'll be there.
Wow, Price, I must say that's beautiful. You're not perfect, we are not perfect, but once somebody accepts their mistake and is willing to change, wow, that's beautiful.
Umeelewa, si ndio Dana? Ameona sasa, ame understand. Na sisi sote pia tumelearn. Tumelearn, hata msee anawatch nyumbani ame understand what you really what happens. Many many don't know unless you say it, you wouldn't know.
Si ndio?
And guys who are watching from home, maybe you have a pregnant woman somewhere. Be nice to them. Take care of them. Watch over them. Everybody has a mother, whether alive or dead. Nobody can exist without a mother present. So let's take care of our mothers in society. Let's support them. Let's stand with them. And husbands, we salute you, we love you, we respect you, and we are thankful for what you're doing for us.
I just want to encourage someone out there, especially a young lady, especially from the age of 25 to 35, and you are in a marriage, a young marriage, please, just the only solution is pray. Just pray, and God will always give you direction. And you are not, there's nothing wrong with you. It's a season that you, if you want kids, if you want babies, it's a season that you have to pass through. And wanasemanga, find something that will make you happy. If it is journaling, if it's watching movies, just distract yourself so that you don't find yourself in that space where you're depressed.
To all the ladies, women, we appreciate you, we appreciate who you are in the society. And then we have gone as men to learn so many things on this show. So let's meet next Sunday, because this is a show that we call Love in the Wild. Na inakujanga every Sunday, 8 p.m. only on TV47. Peace out.